Bayo Bela. Katibu. Kuna ndugu mwandishi wa habari, kuna mtoto amezaliwa na Simba leo. Amezaliwa siku ya Simba. Kwa hiyo atakuwa ni mwana Simba pia.
Na jina namuita Ubaya.
Ubaya Ubwela. Hii ndio baraka ya Simba. Tunaye mama amejifungua usiku wa leo. Mama huyu amezaa katoto ka kike. Nasi kama wana Simba, kwa sababu amejifungua siku ya Simba, napendekeza mtoto wake aitwe Babra, kwa sababu kuna CEO wetu anaitwa Barbara Gonzalez. Tunamwenzi kwa sababu leo amezaliwa mtoto siku ya Simba. Mayo hongera sana.
Hapo tupige maombi.
Hongera mwaniki.
Tumuombee mtoto.
Hongera.
Nani? Ubwela.
Jamani, Simba ina mambo mazuri. Ubaya sema Ubwela part 2.
Ubwela part 2.
Sasa tunataka tumuombee mtoto pamoja na mama yake ili na yeye apate baraka njema kama tulivyosikia kwa msemaji wetu kwamba mtoto wetu ataitwa Barbara Gonzalez. Kwa hiyo tunataka tumuombee Barbara ili Mungu ampe maisha mema, maisha marefu.
Amina.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya tarehe 10 mwezi wa 9, siku ambayo tunaazimisha sherehe ya sikukuu yetu ya Simba. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umesema kwenye neno lako tuwaone watu wenye mahitaji maalum. Tumekuja kumuona mama huyu pamoja na mtoto wake kwenye zahanati hii ya Inaro kwenye wilaya hii ya Itilima na mkoa wa Simiyu. Baba, tunakushukuru kwa uweza wako, tunakushukuru kwa nguvu zako. Tunamweka mtoto huyu mikononi mwako, tunamweka na mama huyu mikononi mwako. Afya njema iwe juu yao.
Amina.
Umbariki na kumtunza na kumlinda.
Amina.
Umwepushe na macho ya husda.
Amina.
Umwepushe na macho mabaya.
Amina.
Umwepushe na hila zote.
Amina.
Umwepushe na hewa mbaya.
Amina.
Umwepushe na magonjwa mabaya.
Amina.
Basi Mungu tunakusihi uwe pamoja naye. Na Simba yetu tunaiweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.
Amen.